Tunasubiri.
Mchakato umeuonaje lakini uko ndani?
Kawaida unajua unapoenda kwenye kusikiliza shauri, kila upande unapewa haki ya kuongea ambacho kimefanyika. Kwa hiyo
Okay, ukizungumzia sakata hili mliomba shauri lirudiwe ama msikilizwe tena, pengine unaona kwamba uwezekano wa Feisal kupata kile ambacho anakihitaji huko?
Tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tumesikilizwa, tunasubiri kamati itatoa maamuzi. Kwa hiyo labda mambo zaidi, labda tusubiri msemaji wa kamati atakuja atatoa.
Tulisikia uwezekano kwamba mnakwenda kasi baada ya hili tena, majibu yakitoka vile vile mtakwenda kasi.
Unadhani ugumu ulikuwa ni wapi?
Tusubiri majibu yatoke, tutajua.
Unadhani ugumu ulikuwa wapi katika sakata hili?
Lipi.
Ugumu mara ya kwanza, mara ya pili, eh?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sasa hivi,
Kwa nini wakili?
kwa sababu shauri tayari sasa hivi liko mbele ya kamati kwa maamuzi, kwa hiyo hatuwezi kutoa comments zozote kwenye shauri. Nafikiri sasa hivi ichukuliwe tu kwamba tumesikilizwa na kila upande umepata haki ya kuongea na kutoa hoja zake basi. Kwa hiyo tunasubiri kamati.
Hali ya mteja iko vipi katika shauri hili?
Mmemwona hapo, yuko vizuri, yuko na mama yake. Asante.